Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika maarifatul fizyai alquran, kwa maana katika maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu, tunatazama ashams, jua. Tunakwenda kulitazama jua. Katika darsa yetu iliyopita tulitazama jua limeumbwa kutokana na nini. Tukaona kuna aina ya gesi inaitwa hydrogena na gesi inaitwa helium. Tukaona na baadhi ya maadini mengine na gesi za aina nyingine zikaungana kwa pamoja. Bas Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba kinachoitwa jua. Sasa kwa nini tunalisoma hili jua? Tunasoma ili iwe nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwalladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Ndugu zangu, katika aya hii wakati tulipokuwa tukiisoma, mashekhe zetu waliweka mstari, tukaanza na kulisoma jua ili tuone ni namna gani basi jua linatoa mwangaza, lakini katika hali ya namna hiyo tujue ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tauhidi ya kweli ikae katika mioyo yetu, na sio kusema sema tu tauhidul rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i wa sifat. Eti mtu ana tauhidi na anaona wengine hawajui kitu kwa kusema sema hivyo tu. Bali tunatakiwa kutafiti viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yatakwenda. Ndio maana katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema qul indhuru madha fi samawati wal ard wama tughni an-nudhuru. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema ewe Mtume Muhammad kuwaambia hao, qul indhuru, waambieni, tafitini jamani, fanyeni utafiti, madha fi samawati wal ard, kuna nini huko angani, Mungu ameweka nini na kwa hali gani na kwa mazingira gani, na ardhini Mwenyezi Mungu ameweka nini kwa mazingira gani na kwa hali gani. Haya ni maagizo ya Allah ndani ya Qur'an. Watu watumie miaka, watumie miezi, watumie mawiki, masiku, madakika na hata masaa na mfano haya katika kutafiti viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tauhidi ya kweli ikae katika vifua vyetu. Allah atujalie kila la kheri. Sasa Allah aliposema huwalladhi ja'ala shamsa dhiyaan, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye amelijalia jua Ni lenye kutoa mwangaza. Nini na nini vikiungana katika jua, mwangaza unatoka. Leo tunakwenda kutazama ashams, jua. Mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha wakatuambia ashamsu tatakawanu min sittat mukawanat, wakasema ya kwamba jua namna alivyoliumba Allah subhanahu wa ta'ala limeumbwa, lakini katika kuumbwa kwake lina tabaka sita. Jua lina tabaka sita. Tunakwenda vizuri eh? Tabidau min markaziha alladhi yusamma binnuwa, na inaanza ili jua katika tabaka ya ndani, tabaka ambayo inayoitwa annuwa, kwa maana bil injilizia, kwa lugha zenu za Kiingereza mnaita koa, lakini katika lugha ya Kiarabu tunaita annuwa. Sawa? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba jua ili mimi na wewe tukiyatafiti haya tuone ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na tauhidi ya kweli ikae katika mioyo na nafsi zetu katika hali ya aina kadha. Sasa hizi sehemu sita au tabaka sita, tabda'u min markaziha alladhi yusamma binnuwat, bas Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika zile tabaka zake, tabaka ya ndani kabisa inaitwa annuwa, bil injilizia kwa lugha ya Kiingereza wanaita koa. Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba jua katika hali ya namna hiyo. Awil qalb, au katika lugha nyingine miongoni mwa lugha za kimaarifa tunaita alqalb, kwa maana qalb maana yake ndio moyo wa jua, iko ndani kabisa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa sababu kuna lugha za kimaarifa, lugha za fani fulani. Na ndio maana mara nyingi sana huwa tunasema wewe ukiwa mtu wa sheria usilete sheria zako katika mambo mengine. Sheria zako ukizingiza kwenye udaktari umefeli, kwa sababu madaktari wana lugha zao. Babu yupo hapa leo, wana lugha zao na wana misamiati yao ambayo haifanani na katika fani nyingine. Pia katika mambo ya kisayansi yako hivyo hivyo, yana misamiati yake. Sasa usilete ufundi wako katika fani ya mtu mwingine ukajifanya unaingiza sheria zako, haziingii hapo. Bahati mbaya ndo Waislamu tuko hivyo. Mtu kasomea fiqhi anataka kuja kukosoa maswala ya kisayansi, ukimwangalia mweupe hajui chochote katika maswala haya. Sasa hii ni hatari, ni hatari sana ndugu zanguni. Yaani kujipampanika, kule kwetu Kigoma tunasema kujipampanika. Yaani unajifanya kwamba unajua jambo wakati ukiwa hakika wewe mwenyewe unajua sasa hili mimi sijui, lakini kimbele mbele, yani kujipampanika. Hii ni hatari. Sasa awil qalb, au katika lugha nyingine tunaita qalbu shams, kwa maana moyo wa jua. Hii ndiyo koa katika mazingira kama haya. Alladhi, hii ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba ikiwaje, ikiwa na nini? Hii ni sehemu ambayo takunu darajatu hararatihi alia, linakuwa ukubwa wa joto lake ni joto kali mno la hali ya juu, linafika sentigredi isiyopungua milioni 15 miuian. Sentigredi milioni 10 na ngapi? 15 pale katika anua, katika koa, sehemu ya ndani ya jua Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika hali ya namna hiyo. Haya tumeyasoma wakati mashekh zetu wanatufundisha, anasema huwa alladhi ja'ala shamsa diyaan, ili tuje kuona ni namna gani jua linatoa mwangaza, na tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, katika hali za aina kadha. Kwa hiyo joto katika sehemu ya koa au ndani kabisa ya jua kuna nyuzi joto takriban milioni 15 katika hali za aina kadha. Sasa vuta picha, milioni 15 wakati sentigredi 300 mpaka 600 chuma kina yayuka, lakini sasa milioni 15 katika jua. Kama Mwenyezi Mungu akisema tu atuchukue wote kututia mle katika jua, nani anabaki? Sekunde nyingi katika hali za aina kadha. Wallahi, ukiyajua haya unauona ukubwa wa Allah, unaona ukali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na unaona uzito wa adhabu ya Allah kama akiamua kutuadhibu. Allah tunusuru katika hali za aina kadha. Lakini wayuhitu binnuwat, Mintaqatul ishaa, lakini hii nua kwa maana ikoa iliyo ndani ya jua hii imezungukwa na sehemu inaitwa al-ishaa, yani sehemu ambayo inatoa mwangaza, yani inatoa nini? Al-ishaa ni mionzi, yani inatoa mionzi. Ikoa imezungukwa na tabaka ambalo tabaka hilo kazi yake ni kutoa mionzi. Katika lugha ya Kiingereza bil Injilizia, katika lugha ya Kiingereza wanaita radiation zone. Radiation zone ni ile tabaka ambayo kanuni yake inatoa mionzi katika jua. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika utaratibu wa hali ya namna hii ili mimi pamoja nawe lau tukiujua ukuu wa Allah katika uumbaji wa hali ya namna hii, bila shaka tauhidi ya kweli tutaiona dhahiri shairi kabisa kupitia katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa radiation zone hii ni sehemu ambayo au ni tabaka iliyozunguka katika sehemu ya anua, ile koa, na hii ndio inayotoa mionzi mikali sana, mionzi hiyo katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika allati tahjizu taqa, na sehemu hiyo mionzi inayotoka ndio mionzi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia imehifadhi kiwango kikubwa sana cha umeme. Yani hicho ndio sehemu yenye kiwango kikubwa sana cha umeme uko hapo katika hali ya aina kadha. Lakini huu ni umeme ambao anaweza kuutumia mwanadamu lifataratin zamania, mabilioni ya miaka bila kuisha. Yani ni umeme ambao anaweza kuutumia mwanadamu mabilioni ya miaka bila kuisha katika hali ya aina kadha. Wallahi Mwenyezi Mungu anatisha. Lau ukitaka kuijua Qur'ani basi tuijue Qur'ani harfian, nje ndani, ndio tunaweza kumfahamu Mwenyezi Mungu ukweli wa kumjua, na sio kusema sema tu tauhidur rububia, tauhidul asma'i wa sifat, eti tayari ndio mtu mwenye maarifa makubwa. Tuisomeni Qur'ani vizuri. Nategemea wewe unachukua ilmu gani katika hizo ilmu nyingi. Sasa pale ulipoishia wewe, jua kuna mwingine anaanzia hapo kwenda mbele. Usifikirie pale ulipoishia wewe ndo panatosha na wengine hawajui. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo hii ni mintaka, ni sehemu ambayo inayotoa umeme, tena umeme mwingi kabisa, lifataratin zamania, kutokana na mwanadamu anaweza kutumia kwa muda mrefu sana. Wayuhitu bimintaqati al-ish'aa, pamoja na hivyo hii radiation imezungukwa na sehemu inaitwa al-ish'aa al-fiziaiya, kwa maana mionzi ya kifizia. Tunakwenda vizuri hapo? Mionzi ya fizia, fizikia, fizia, sawa. Kwa hiyo mionzi ile pia imekusanyika katika maeneo haya. Wa yutlaqu alaiha mintaqatul himlan, katika kimaarifa, katika lugha ya kisayansi tunaita mintaqatul himlan. Tunakwenda vizuri hapo? Tunaita mintaqatu alhimlan kwa sababu ni sehemu ambayo ina mionzi ya kifizia. Maanake tutakuja kuiona gama na cosmic sasa zinapoanzia na kuja mpaka hapa duniani ili tupate mwangaza katika hali ya aina kadha. Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaan wal qamara nuran, yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala amejalia jua ni lenye kutoa mwangaza na mwezi ni wenye kutoa nuru. Waqaddarahu manazila, na kadiria mwezi kuwa na vijumba vyake maalum. Kwa nini? Litaalamu adada sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka na mahisabu. Ma khalaqa Allahu dhalika, unaona mambo hayo, sio ma khalaqa Allahu hadha, ma khalaqa Allahu dhalika. Mwenyezi Mungu angesema ma khalaqa Allahu hadha, maalumati ya haya yangebaki kwake mwenyewe, lakini anasema ma khalaqa Allahu dhalika, hakuumba Mwenyezi Mungu hayo, bali mtafiti ndio maana yake, na mjue makubwa yanayotokana na hayo. Lakini Allah anasema liqaumin, hayo yote yatafahamika kwa watu ya'lamun, wenye ilmu. Kwa ukimwona mtu anaisoma Qur'an haya hayajui, alafu anajiproud yeye ndio mtu wa sunna katika mazingira kama haya, jua kabisa Mwenyezi Mungu anasema huyu si katika wenye ilmu. Ndio ukweli wa mambo ulivyo.
Kwa sababu sasa hivi inatumiwa neno la sunna kuwaziba watu akili wasiweze kwenda mbele katika maalumati, walishie pale pale walipo, kaganda tu. Hii sunna hakufanya Mtume, sawa, lakini si alama za ilmu katuwekea. Kama kaweka alama za ilmu, maana yake nini? Tuingie katika hiyo ilmu yenyewe, ndio maana yake. Yaani hili neno sasa hivi linatumiwa na Mayahudi, wamelitengeneza vizuri Sheikh Babu, unanielewa? Wamelitengeneza vizuri hili neno Mayahudi kwa ajili ya kufanya Waislamu ilmu zao ziishie pale pale zilipo, asipige hata mbele hatua moja. Utaambiwa hii imethibiti, haikuthibiti, achana nayo, achana nayo, haifai. Ndio kweli hivyo Uislamu, yani kawe ni kadude kadogo hivi, hautanuki tena, hauna mapana. Haiwezekani vitu vya namna hii. Sasa lazima watu tuamke. Neno la sunna linatumiwa vibaya, sivyo ambavyo alivyotaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa linatumiwa vibaya, limekuwa ndio kizuizi cha watu kuyafikia mazuri. Haiko hivyo, lazima tuwe makini sana. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii inaitwa mintaqatul Himlan, ni sehemu inaitwa Himlan bil Injilizia, kwa Kiingereza wanaita nini? Conversion zone, wanaita conversion zone. Hii ni mintaqatul Himlan ambayo ina mawimbi ya kifizia hapo katika, yani mionzi ya kifizia katika maeneo haya. Lakini bainama yatawajadu kharija hadhihi almintaqa thalathu tabaqat, lakini inapatikana nje kidogo ya sehemu hii ya mintaqatul Himlan kunapatikana tabaka tatu za jua. Kumbuka hizi ni tabaka mbili. Tabaka ya kwanza tumeiona ni nini? Ni anua koa. Tabaka ya pili ambapo inakuja mpaka katika radiation zone, sawa. Ikishatoka hapo inaingia tabaka ya pili ambayo tunaiona nini? Convection zone. Hii sasa hapa mbele yake kidogo pametengenezwa tabaka tatu za jua. Tabaqatun min alghulafi aljawi ash-shamsi, kuna tabaka linaloitwa la anga la jua, tabaka la anga ya jua katika hali za namna hiyo. Watuaddu aqrabu tabaqatin min hadhihi tabaqati binisbati lishamsi hiya tabaqatu alghilafi ad-dawi. Lakini na hii tabaka inasemekana, taaluma zimebaini, watuaddu aqrabu tabaqatin min hadhihi tabaqat, na imefahamika tabaka iliyo karibu zaidi miongoni mwa hizi tabaka tatu binisbati lishamsi, tena kwa mnasaba wa namna Mwenyezi Mungu alivyoliumba jua, hiya tabaqatul ghilafu ad-dawi, ni tabaka inaitwa ghilafu ad-dawi, manake gamba lenye kutoa mwangaza. Ule Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala shamsa diyaan. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia katika tabaka tatu, ipo tabaka iliyo karibu zaidi na jua lenyewe, koa. Hii sasa inaitwa nini? Inaitwa tabaka ya ghilafu dhawi, kwa maana ni gamba lenye kutoa mwangaza. Bil Injilizia, kwa Kiingereza wanaita photosphere. Sawa, wanaita photosphere. Haya tunayasoma Ghazali Muslim School. Yani sisi pale Ghazali hatukuwa waumini tu wa tafsiri kwamba huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu lenye kutoa jua lenye kutoa mwangaza, wal qamara nura, na mwezi ukatoa nuru, waqaddarahu manazila, akadiria manazili vijumba vyake, litaalamu adada sinina wal hisab, ili mjue idadi ya mahesabu na miaka. Ma khalaqa Allahu dhalika, hakuumba Mwenyezi Mungu hayo illa bilhaqi, ila kwa haki. Yufasilu alayat, anazipambanua ishara zake, liqaumi yaalamun, kwa wanaojua. Basi kaa tumeishi hapo, hatukuwa waumini wa namna hiyo, bali tulikuwa ni waumini ambao kila tunachokisoma mashekh zetu walikuwa wakiweka mstari na wakianza kupopotoa kimoja baada ya kingine. Alhamdulillah, Allah awape mema mashekh zetu. Kwa hiyo hii ambayo tunaita photosphere allati yumkinu ru'yatuha min qibali albashari min al-ard, na ndiyo ile sehemu ambayo sisi tunaweza kuiona hata tukiwa hapa ardhini. Ukitazama jua, ile gamba la nje unayoiona inayotoa mwangaza ndiyo photosphere, au katika lugha ya Kiarabu tunaita tabaqatul ghilafi al-dawi, kwa maana ni tabaka la anga lenye kutoa mwangaza. Allah anasema huwalladhi ja'ala shamsa diyaan, yeye ndio Allah ambaye amelijalia jua lenye kutoa Mwangaza, photosphere. Sawa, allati yumkinu ru'yatuha min qibali shai albashari min al-ardi, ambayo mtu anaweza kuiona akiwa hapa ardhini. Amma tabaqatani al-ukhrayan, ama tabaka mbili nyingine, fahuma tabaqatu al-ghilaf al-launi, ni sehemu au ni tabaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ndio tabaka inayotoa rangi zote. Kitaalamu na kimaarifa inasemekana vitu vyote duniani vina rangi moja. Vinavyosababisha tuone rangi zipo tofauti ni jua, kwa sababu jua ndo lina rangi zote zile unazifahamu wewe duniani, zote kwa ujumla wake. Kwa hiyo mwangaza unapokuja unakuja na rangi zote kwa namna jinsi ambavyo tunavyoziona katika mazingira kama haya. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika hali ya namna hii. Kwa hiyo kuna tabaka mbili hizi ambazo kazi yake moja ni kwa ajili inaitwa al-ghulafu al-launi, ni gamba linalotengeneza mifumo ya rangi. Na ukitaka kulijua hilo, hata ukilitazama jua, vizuri utaona kama kuna rangi nyingi nyingi sana ndani ya jua katika mazingira kama haya. Sasa ni namna Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Qul indhuru madha fi samawati wal ard, Allah anasema tafitini ni nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka hapa ardhini na huko mbinguni, ili mumjue yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Bil injilizia hii tabaqatul ghulafu launi, kwa maana hii tabaka yenye tabia ya kutoa rangi, katika lugha ya Kiingereza wanaita chromosphere. Katika lugha ya Kiingereza wanaita chromosphere, ndiyo tabaka ambalo hili kazi yake linatoa mifumo ya rangi zote ambazo tunazozifahamu. Lakini wa tabaqatu halati shamsi, lakini kadhalika kuna tabaka ya nje kabisa ya jua. Hii ndio ile tabaka ambayo bil injilizia tunaita corona. Inaitwa corona. Na hii sasa kiwango cha joto lilokuwa hapo takriban, yani nyuzi joto milioni 7 ziko hapa. Huku ndani tumeona milioni ngapi? Milioni 15. Lakini hapa nje tunapata milioni 7 kiwango cha joto iliyokuwa katika corona, kwa maana ile gamba la juu la jua katika hali ya aina kadha. Nani ataweza kusogelea mahala hapo? Wallahi ni hatari sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba haya ili sisi kama Waislamu tuweze kuyasoma haya nje ndani. Bila shaka tutakuwa ni watu tunaweza kuitawala dunia, na bila shaka tutaitawala dunia kwa fedha, kipato, uchumi, uchamungu na mfano wa hayo katika hali ya aina kadha. Leo wanatokea watu wanakuambia bid'atun dalala, haya hayafai kabisa kusomwa haya. Da, subhanallah. Yani mtu wa namna hiyo unamrehemu tukashajifia huyo. Wallahi unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waj'al maskanahu fil janna. Usimuone uadui wa kusema waj'al maskanahu fi nari, waj'al maskanahu fil janna, aende peponi tu, Mwenyezi Mungu amhurumie. Kwa nini? Imam Shafi anatuambia faman lam, yoyote yule ambaye lam yata'allam ilma waqta shababihi fakabbir alayhi arba liwafatihi, yoyote yule ambaye hakujifunza ilmu katika udogo wake akawa yupo yupo tukapandikizwa misimamo, mpigieni takbira 4, kwa sababu maiti ndio usaliwa kwa kupigiwa takbira 4. Kaisha kufa huyo, anasubiri kuzikwa tu katika mazingira kama haya. Sasa hizi ilmu ni muhimu sana kuzisoma na kuwa na utaalamu mkubwa katika ilmu hizi. Biidhnillah, Allah atajalia kila lenye kheri. Si tunaenda sawa sawa hapo insha Allah. Sasa tanbihi kwenu ndugu zangu, sasa hivi kumetokea vikundi katika dini tukufu ya Kiislamu. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Afa'il Yahud, kwa maana joka la Kiyahudi, yupo bwana mkubwa mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Huyu Abrahamu Shabir yeye ni hahamu al-Yahud, maana yake ni kasisi la Kiyahudi hilo. Siku moja yeye alikaa akawaita vijana wake, akawaambia, vijana njooni nikwambieni kitu. Naam. Wakasema hatari iliyobakia duniani ni hatari moja tu. Ni nini? Akasema ni huu Uislamu ndio hatari kwetu. Sasa jambo la msingi tuhakikishe kwamba tunauvuruga Uislamu, Tutafanikiwa kuweza kuitawala dunia na mambo yatakwenda upande wetu. Ehe. Sasa vijana wakamuuliza bwana mkubwa Abrahamu Shabir, wanamwambia tunawezaje sasa kuwa katika hali ya namna hiyo? Akasema kuna mambo 19 ya msingi, tukiweza kuyafanya hayo basi Uislamu tumeumaliza na sisi tunaendelea tunakula bata kama kawaida, na wao tutakuwa tushawachia kazi ya kufanya. Ehe, jambo gani? Wakasema tukiweza kuifuta Qur'an, yani kuichana chana Qur'an tena, annumaziqahu mazqan mazqa, tukiweza kuichana vipande vipande. Kijana mmoja alikuwa na jazba, kainuka pale, kachukua Qur'an kaanza kuichana. Ile bana akamwambia unafanya ujinga huo. Kwa nini? Sema unachochana wewe uchani Qur'an, unachana makaratasi bwana. Sasa tunafanya sema kuichana Qur'an na kusudia kuichana katika kuitoa ndani ya vifua au mioyo ya Waislamu. Aha. Sasa tunafanyaje kuitoa Qur'ani katika mioyo ya Waislamu? Kasema ni kazi ndogo sana. Lazima nyinyi vijana wa Kiyahudi jipenyezeni penyezeni muingie katika manahijul islami, manhaji za Kiislamu. Mkishaingia kule muwe na kauli kadhaa. Hakikisheni nyinyi muwe na neno moja, sisi ni watu wa sunna. Muwe na neno hilo, ndio liwe neno lenu. Sasa nyinyi kama ni watu wa sunna, tunaishi kama alivyoishi Mtume na kama walivyoishi sahaba wa Mtume, iwe ndio maneno yenu. Alafu sasa mtaanza kuichana chana Qur'ani na kuchana chana Uislamu kutoka kwa Waislamu kwa hali ifuatayo. Mmoja, mtaanza kusema hili halipo, mnaliwekea X, na hasa mkiliona lina faida katika jamii, litengenezeni mazingira, halifai hilo. Leo jambo la kwanza kabisa ukaanza kutengenezwa tafarruq, yani kufarikiana, kutengana baina ya Waislamu. Jamani, kutengana au kuwa pamoja ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo sivyo? Qur'ani inachanwa hiyo katika vifua vya Waislamu. Tunakwenda sambamba. Kuwa pamoja, kuwa na umoja ni amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunahutubiwa mtu wa bid'a. Yani tena tena huyu mtu anakuambia mtu wa bid'a, ye mwenyewe ana bid'a nyingi tu, lakini mtu wa bid'a haifai kabisa kukaa naye. Tunachana Qur'ani kutoa katika vifua vya nani? Mazqan mazqan, vipande vipande, katika mazingira kama haya. Leo ukuti Waislamu wanakaa pamoja, zao la Mayahudi hilo, na sio ni bahati mbaya, ndio mpango uliopangwa. Inawezekana vidogo vidogo vya kwetu havijui, lakini vinashabikia visichokijua. Na bahati mbaya sasa haya matango pori shekhe akishapandikizwa katika vichwa hayatoki. Atakuja unamwambia wana iko hivi iko, anataka kuletea ufundi ambao haupo. Wewe hujui shekhe, tulia. Wewe ni zao la Kiyahudi. Kwa hiyo tuweni makini sana na haya mambo. Mambo mengi sana yale mazuri mazuri utakuta haifai hiyo, haikuthibiti hivi na hivi. Sasa haya mambo ya maajabu kidogo. Kwa hiyo akasema hilo ni jambo la kwanza, Qur'ani ichanwe. Leo mambo mengi sana ya Kiislamu ukiambiwa hili halifai, hili shirki, hili bid'a, hili haram, hili basi ili mradi Uislamu umefanywa kuwa sana kaduwasha kadogo sana, hauna mapana tena, hautanuki tena. Uislamu ndio alivyoacha Mtume hivi? Hapana, ni mauzauza. Sasa tuwe makini. Kuna wakati pia tunaweza kuchukua watoto wetu tukawapeleka huko tukahisi tunakwenda kuwasomesha Uislamu, kumbe tunakwenda kuwasomesha Uyahudi. Wallahi nakwambieni, tuwe makini sana. Muislamu kanuni yake ana huruma kwa Muislamu mwenzake. Tumekaa bid'a bid'a, wakati hata wao wenyewe ukiangalia ni bid'a hivyo hivyo, bid'a nyingi tu wanazo. Sasa ukimwambia shekhe, wewe simu hii unatumia, hiyo ni teknolojia, bid'a ni katika ibada. Aya. Haya, tuambie wapi Mtume kasema bid'a ni katika ibada, katika teknolojia haingii? Tupe habari. Hupati. Ujanja ujanja mwingi tu kutetea pale alipo yeye. Basi mtihani. Kwa jambo la msingi ndugu zangu, tuweni makini sana. Haya masomo tuyasome sana kwa utaratibu mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwishoni mimi niseme tu, Mwenyezi Mungu tunakuomba Uwarehemu wazazi wetu kadhalika na mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya biidhnika alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.